Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Wewe juzi kafika Zenji, kavaa pensi ile nyeusi, kapanda jukwaa na hiyo hiyo pensi nyeusi. Piga mahesabu hiyo. Kashinda na hiyo pensi, anazunguka bichi muda wote, na muda wa show kapanda nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo kuanzia asubuhi amesafiri nayo, mchana kashinda na hiyo hiyo pensi nyeupe nyeusi ile. Baadaye tena muda wa show usiku saa 8 sio saa 7 kapanda na hiyo pensi nyeusi. Hayuko sawa yule. Mumpime, hayuko sawa. Dogo kavurugika, ana stress.
Stress.
Wewe unamjua Kajala? Kajala mwanamke. Kajala unajua yule analinda age yake. Alafu msiseme Kajala limbukeni kwenye lipi? Kajala shehe kuolewa na tajiri. Kajala maisha yake yote kaishi na watu wenye fedha. P-Funk mwenyewe alikuwa na hela nyingi mpaka sasa hivi ana hela. Sasa yule bwana mwenyewe ambaye alimuoa Kajala alikuwa na fedha nyingi, ana magari ya kifahari, ana majumba ya kifahari. Kajala sio limbukeni hivyo vitu, wala sio limbukeni wa gari wala nyumba. Kajala anajielewa. Anaitwa Kajala Masanja, mtu wa mahesabu. Kapiga mahesabu yake kashafaulu 100% kapata mtihani wake. Asa kalia wewe mwenye sifuri unahangaika sasa ndo mtume sijui nani aje aongee nini, unatuma watu ili kile aonekane labda ndo kakosea. Umekosea wewe sababu ya ushamba wako wa mapenzi na ulimbukeni wa mapenzi na dhuluma zako na utapeli wa mapenzi ndio kusababisha matatizo. Fanya mziki, achana mapenzi, kaa kimya, muache Kajala kaosha upiga mwingi na hilo gari uache na usiliongelee sababu ni la Kajala. Usije ukaanza kufanya mipango ya kumnyang'anya gari.
Inasemekana sababu ya Harmonize na Kajala kuachana inasadikika eti alimpa mimba Anjella. Hizi tetesi wewe unaweza ukaziongelea kitu gani?
Hakuna mimba kwa Anjella. Anjella alikuwa na mimba mtu wake binafsi. Alikuwa na mtu wake binafsi. Lakini wao walimwambia kama utaendelea na hii mimba, hutaendelea na crew yetu, tunakufukuza. Kikubwa fanya mpango tusikuone na mimba ili uendelee huko. Mwanadada akaona basi bora ni wafate wao wanavyotaka. Akajiongeza, ukweli tumbo lilikuwa kubwa. Miezi 5 si mchezo. Mwanadada kafanya vile kwa mapenzi ya aendelee kuwa pale. Kachoropoa na pale kafukuzwa, kakosa vyote, kakosa mtoto, amekosa na sehemu ya kuwa. Wamemuonea mtoto wa watu.
Ilikuwa ni kweli ana mimba.
Ni kweli miezi 5 kachoropoa miezi 5. Kwa hiyo wamemkosea. Wangemwacha tu na mimba yake na mtoto wake, wangemwacha. Ni maisha yake. Unapomwambia mtu ukifanya hivi ndio utakuwa kwetu vizuri. Ukiwa hivi tunakufukuza. Akaona basi ngoja nifanye hivi. Yaani alifanya kwa mapenzi, nifanye hivi ili niendelee kuwepo. Kwa hiyo akaenda kufanya vile, akachoropoa ili aendelee kukaa. Kamaliza kuchoropoa, kamaliza huku tena anafukuzwa. Unamtia stress mtoto wa watu, hana pa kukaa, pa kuishi, maisha magumu, kila kitu kigumu. Kachoropoa na mmemwacha, mmemfukuza. Mategemea nini? Bora mngemwacha na tumbo lake aendelee miezi 5, 6, 7, 8, 9, miezi 4 tu angevumilia. Kwani hapo alipo mamake angeamua kumtoa? Hujui aliyotolewa ni nani? Labda angekuwa rais wa kesho. Tuheshimu ujauzito wa kila mtu. Tupe nafasi. Kuna watu wanatafuta hizi mimba kwa shida sana. Kuna watu wanahangaika kutafuta watoto. Kuna watu wanahangaika angalau atapata hata mtu anaweza kuweka hiyo mimba tu. Sababu shida sasa hivi wanaume tumekuwa wachache, tuko nusu. Mwanaume kukuweka mimba sasa hivi hayupo, ni wachache. Ndio mimi naambia watu kila siku, najivunia kuwa kidume. Wewe nichukie usinichukie hainisaidii, mimi najivunia kuwa kidume. Sababu na watoto wengi na pia naongeza watoto. Najivunia. Sasa kuna watu wanahangaika kutafuta hivyo vitu na hawapati. Ndio maana huwa nasema kila siku watu wanaongea Wema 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 Wema. Hata juzi nimesikia Wema anasema sijui nilikuwa na sijui na ujauzito si umeharibika, lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Hajakosea kuongea alichoongea. Lakini nataka nimwambie kitu kimoja. Wema usikate tamaa, Wema kuzaa unazaa. Amini mimi ninachokwambia. Sasa Anjella kilichomkuta ni hicho. Huku watu wanatafuta mimba, wanatafuta mtoto. Huku watu wengine nao wanadanganywa, wanafanya kitu ambacho sicho. Kiukweli sio kitu kizuri, wawaache watu wafanye maisha yao. Anjella, fanya maisha yako, achana nayo mambo. Kwa hiyo mimi kwangu nasimama na Kajala Masanja. Kajala Masanja kaupiga mwingi, Paula kaupiga mwingi. Sababu Paula kajiongeza duka lake lile, kuna mambo mengine kapita pita pita nayo mpaka kafanikiwa. Mbona maisha mazuri.
Bwana meneja naona anataka tumalize.
Sisi watu wakandaziwa mashemeji feki kama vile wakina Nyadundo huwa hatuwataki. Kwa hiyo mimi nasimama na Kajala Masanja. Na wale ndugu zangu wameamua kusimama na mtu feki, waendelee naye kwenye ufeki sababu kuna viposho wanapata. Mimi sisimamagi kwenye posho. Ndio maana mimi huwezi kunikuta naanza kusema kuna huyu sio aitwa sio tajiri na nani, mimi sipo huko. Mimi ni mtu ambaye ni msema kweli. Ukinichukia nichukie, utakavyoamua wewe upoa. Lakini mimi naongea ukweli. Big up kwa Kajala Masanja na pia kaupiga mwingi sababu gari kashachukua anayo.
Na maisha mapya kayachukua, anayo na yuko vizuri sasa hivi. Safi kabisa. Ili huyu mwamba ajifunze, kazurumu wasanii, hela zote akapeleka huko, zimeliwa. Akome.
Mkeka umeshanika.
Mkeko. Mwamba analia sasa hivi, unaambiwa toka juzi analia, tunajifungia ndani analia. Unajua Kajala ana akili sana. Wakati dogo anaomba msamaha Nyadondo alimuonea huruma. Aliongea kabisa, huyu naweza nikakataa kumsamehe akajiua. Bora nimsamehe ili awe sawa. Na akamsamehe kunusuru maisha ya bwana mdogo. Tumpongeze K. Na kama kaamua kuondoka K, tumpongeze pia, sababu kaingia kwa akili katoka kwa akili. Kajala kaupiga mwingi mwamba. Kachukua ile renji nyeusi, kapaki maskani. Kachukua fedha, kapaki, nyumba imeisha. Kuna nini? Kajala Masanja hara. Sasa utapeli upi? Alazimishwa kumrudia K? Alazimishwa na nani? Sikielele chake mwenyewe. K ana akili. Sasa wale wamekutana Zanzibar huko, wamepiga stori zao, ndugu yako kaamka asubuhi sasa ndo kaandika vile.
Kwa hiyo walikutana Baba Levo na Harmonize.
Walikutana huko bana, wamekutana huko, wamepiga stori zao, wamemaliza, ndo kaamka na hilo jambo. Mimi nataka nimwambie tu Birevo baba, wewe una akili kubwa. Yule bwana mdogo ni muongo. Ukimpa sikio bwana mdogo hata dakika mbili kakumaliza, sababu ni muongo. Hapo kaisha kudanganya kuhusu mambo ya Kajala, kakudanganya, lakini nakwambia Kajala ni mtu poa sana na ni mtu sahihi. Na amefanya vyema kwa sababu huyu aitaka kutumia njia ambayo sio sahihi amchafue Kajala. Lakini Kajala katumia akili kubwa sana. Mimi nasema nasimama na Kajala. Nyinyi wote unganeni wote na huyo mwenzio huyo Mwijaku na wewe muungane wote na huyo mtu wenu, lakini nawaambia mtakuja kudhalilika. Kajala ni mtu sahihi na Kajala kafanya vyema kabisa kumwacha na amemwacha katika wakati sahihi kwa sababu kadanganywa sana. Uongo umekuwa mwingi sana, ashadanganywa vitu vingi sana, lakini Kajala nichomsifu kuwa meneja, alikuwa anapiga pasu yake, anachukua pasu, anajiongeza. Na amejiongeza vyema na amefaulu mtihani wake. Sasa kuna nini kingine? Uona kama unaandika kitu ambacho hata hakipo. Eti kwamba eti huyu na mtoto wake wote ni matapeli kwenye nini? Yeye mwenyewe ana watoto ujue. Na watu wanaongea hivyo wakumbuke na wenyewe na watoto. Na watoto wengine wengi ni wa kike. Chunguza maneno yako. Ukimsema mwenzio vibaya kuhusu swala la uongo linakuja kukurudia wewe. Kwa hiyo yeye amuache Kajala afanye maisha yake. Kafanya maamuzi kama mwanamke. Wewe ni mwanaume. Fata ya kwako. Uongo uongo wa mwamba tuachane na yule, ni muongo muongo sana. Kajala Master kamnyoosha.
Tumalize ili naona meneja huku ananiambia.
Yule anaitwa Kajala Masanja kamnyoosha. Kaondoka na ile renji nyeusi na nyumba yake imeisha na ana fedha tayari. Kamnyoosha. Dogo kabaki hata 100 ana haha. Wewe juzi kafika Zenji kavaa pensi ile nyeusi, kapanda jukwaa na hiyo hiyo pensi nyeusi. Piga mahesabu hiyo. Kashinda na hiyo pensi, anazunguka bichi muda wote na muda wa show kapanda nayo hiyo hiyo. Kwa hiyo kuanzia asubuhi amesafiri nayo, mchana kashinda na hiyo hiyo pensi nyeupe nyeusi ile, baadaye tena muda wa show usiku saa 8 sio saa 7 kapanda na hiyo hiyo pensi nyeusi.